Bihim, hao wataambiwa hivyo, hakuna makaribisho mema kwao. Innahum, hakika wao, salu nar, ni wenye kuingia. Manake innahum, hakika wao, salu nara, manake wameingia motoni, hao takuwa ni wenye kuingia motoni. Qalu, wale watasema, bal antum, manake wale wafuasi waliokuwa wakidanganyana huyu na huyu, bal watasema antum, na nyinyi vile vile, la marhaban bikum, pia hakuna makaribisho mema kwenu. Antum, nyinyi, qaddamtumuhu lana, nyinyi ndio mliotusababishia hilo kwetu sisi. Nyinyi qaddamtumuhu, ndio mlio manake ndio mlio, tumeelewana vizuri? Manake nyinyi ndio mliosababisha jambo hilo kutusababishia sisi. Qaddama ya hapo kwa maana ile kusababisha jambo, nyinyi ndio ambao qaddamtumuhu lana, mmelitanguliza hilo kwetu, manake ndio mliotusababishia sisi. Fabiisa alqarar, manake marejeo mabaya ni hayo. Fabiisa alqarar, makazi mabaya ni hayo ya motoni. Qalu, wataambiwa, watasema, qalu, watasema sasa, rabbana, e mola wetu, man qaddama lana hadha, yule wale wafuasi waliokuwa wamekubali kudanganywa watasema, rabbana, e mola wetu, man qaddama lana hadha, yule ambaye ametusababishia sisi hili. Nimesema qaddama maana ya kusababisha, eh? Man qaddama lana hadha, aliyetusababishia sisi hili, fazidhu adhaban dhifa, mzidishie yeye adhabu mara mbili, muongezee adhabu, kwa sababu kuna mtu hapa yeye kule duniani ndio alikuwa anatudanganya finari, katika moto. Mwenyezi Mungu atasema hapana, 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 wote mtaingia motoni na mtahusika. Basi itakuwa hali iko katika namna kama hiyo. Si panatosha leo hapo, eh? Panatutosha. Waqalu, watasema makafiri, ma lana la nara rijala, makafiri au wale waliopetuka sheria za Mungu, tuna nini sisi hatuoni rijala, ni watu, kunna nauduhum, tuliokuwa tukiwazingatia wao duniani, minal ashrari, ni katika watu waovu. Hapa katika habari yetu ya motoni, mbona kuna watu fulani hatuwaoni? Attakhadhnahum sikhriya, maanake sikhriya, tuliwafanyia wao kejeli, lakini hatuwaoni. Am zaghat anhumul absaru, au macho yetu tu hayawaoni tu. Am zaghat au malat, au yamepondoka, anhum, kuepukana wao, al absaru, macho, manake au macho yetu sisi tu ndio hayawaoni. Inna dhalika la haqqun, hakika jambo hilo la haqqun ni la wajib. Inna dhalika la haqqun takhasum ahli nar. Tutakuja anzia hapo inshallah, tuje tuanzie hapo inshallah. Inna dhalika la haqqun, manake ma lana, tuna nini sisi, la nara rijalan kunna na'udduhum, hatuoni watu tuliokuwa tukiwazingatia wao duniani, min al-ashrari, ni katika waovu. Attakhadhnahum sukhriya, je, attakhadhnahum sukhriya, tuliwafanya sisi kwamba manake ni kejeli hivi, tuliwafanyia sisi wao kejeli, tuliwafanyia sisi kejeli duniani, tukawaona ni watu wasiofaa na nini. Amzaghat anhumul absar, au yamepondoka kwao macho, au macho yetu sisi ndio hayawaoni. Mungu atasema hapana, wale mliokuwa nyinyi kule duniani mliokuwa mnawakejeli, basi wenzenu wako wapi? Peponi. Wale mliokuwa mnawakejeli wenzenu wako wapi hivi sasa? Peponi.